الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Sifa zote kamilifu, waheshimiwa watukufu Islam, ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha mimi na wewe kuweza kuidiriki siku hii tukufu ambapo kuna maelfu na maelfu ya wanadamu walitamani na wao waweze kuidiriki siku hii ya leo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha wachukua. Waheshimiwa watukufu Islam, nitazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu aliyeumbwa na Raufu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema wataofuata mwenendo wa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama hadi pale kiyama kitaposimama. Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu Islam, inna min ni'amillahi al'azima allati an'ama alaina, hakika katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuneemesha kwazo, idraki hadhihi al-ashhur almubaraka. Waheshimiwa watukufu Islam, kudiriki hizi siku, hii miezi yenye baraka, Wallahi ni katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha mimi na wewe. Kila mmoja wetu akipiga macho ukutani, akitazama kalenda, inatuashiria leo tuko tarehe ngapi. Watukufu wa Islam, tupo kabisa mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Shaaban. Anaweza akasema mmoja wetu, lakini katika ile miezi mitukufu Shaabani haimo. Ni kweli, ile miezi mine mitukufu ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja akaitaja katika hadithi sahihi na kuichambua na kuisharehesha, mwezi wa Shaabani haumo. Lakini watukufu Islam, pamoja na hayo, huyu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao una utukufu, na mtakuja kusikia utukufu wake sawa na hadithi zilizothibiti sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, kubadilika kwa usiku na mchana ni alama zinazoonesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kubadilika kwa mwezi kuingia kwa mwezi mwingine, huyo ni utukufu na ni alama zinazoonesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallama ulikuwa unapoandama mwezi, sikilizeni maneno ambayo na adhkari ambayo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiitaja. Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
kana idha raa alhilal, alipokuwa anaona mwezi unachomoka, tunaanza mwezi mwingine, mtume anasema aya yafuatayo: Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbi wa rabbuka Allah, hilalu rushdi wa khair. Allahu akbar. Haya ndiyo maneno ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayasema pindi tunapoanza mwezi mpya, kama jinsi tulianza mwezi wa Shaaban. Mtume alikuwa anasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Waheshimiwa watukufu wa Islam, ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kuumaliza mwezi ukaudiriki mwezi mwingine, kwa kweli ufalme wake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ni wangapi ambao tulikuwa nao katika huyu mwezi wa Rajabu lakini hawakuumaliza? Ndiye maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaanza kwa kumkabir Mwenyezi Mungu. Baada ya kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala, mtume anasema yafuatayo: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Mwenyezi Mungu uandamishe mwezi wetu huyu, uandamishe mwezi huyu kwetu sisi bil amni wal iman, kwa Amani na imani. Kwa nini Mtume jambo la kwanza alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu ajalie mwezi huyu uwe ni amani kwetu na uwe ni imani kwetu? Kwa sababu amani ndiyo msingi wa kila kitu katika maisha ya wanadamu. Pasina kuwa amani, hata uwe na pesa za kiasi gani, utakuwa hauna usalama na pesa hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakuruzuku mali, lakini baada ya kukuruzuku mali akakunyima ile neema ya amani ndani ya mwili wako. Wallahi, mali zako utaziona si lolote wala si chochote. Kila siku maradhi, mara hiki hiki kikitoka panaingia hiki. Bimaana mtu uko na mali lakini hauna amani na mali zako. Amani ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Jana niko nafata kwenye information katika nchi ya Uturuki kuna sehemu palipita tremblement ndogo jana, watukufu Islam. Allahu akbar. Shekhe, ukiona video gisi watu wanaporomoka kwenye maetaje, mtu anatoka kurosha anajirusha ili anusuru maisha yake, maskini. Watu wanakimbia nyumba zao wanaziacha, wanafikiria labda ile hali inataka kurudi tena. Wanaokopa nini? Umauti, Sheikh. Wakati Mwenyezi Mungu anasema qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, sema huyo umauti mnaokimbia, fanya mtakavyo, mtakutana nao. Watukufu Islam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie amani katika nchi yetu, vile vile atujalie amani ndani ya familia zetu, atupe amani ndani ya viwiliwili vyetu.
Amin. Amin. Amin.
Kisha Mtume anasema wasalamati walislam, huyu mwezi ujalie uwe wa usalama na Uislamu, manake uwe salama kwetu, na kupitia huyu mwezi tutembelee sheria zako, tusikuasi, bimaana uwe kheri kwetu. Ni wangapi tulikuwa nao miezi iliyopita, lakini juzi juzi habari zinatujia wameritadi tayari. Shekhe, mtu anaporomoa mali zake zote, anatoka katika dini ya maumbile ya mwanadamu, anaenda katika adeyanun, katika dini za batil, hazitomfaa lolote wala chochote. Kisha Mtume anasema watawfiqi lima tuhibbu wa tarda, ewe Mwenyezi Mungu tuwafikishe katika huyu mwezi uliotujalia kuudiriki, tuwafikishe katika yale uliyoyapenda na vile vile ukayaridhia. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako sote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilalu rushdi wa khair, Mwenyezi Mungu tujalie huyu mwezi uwe ni wa uongofu na kadhalika uwe ni mwezi wa kheri kwetu. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayasoma pindi unapoandama mwezi. Kwanza anamkabir Allah, baada ya kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala anataka amani, anamwomba Allah aujalie mwezi huyo uwe ni wa amani na imani. Na hapa kuna siri kubwa na mafunzo makubwa, watu kutakiana amani ndiyo maendeleo na mapenzi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufunza.
Leo watu wengi tunaishi na roho za husda. Maisha tunayoishi leo, watu wengi tuna roho za husda, chuki, roho mbaya ndizo zilizotujaa ndani ya vifua vyetu. Na ndiye maana si ajabu unaweza ukamkuta kijana wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapompa neema fulani, chunguzeni hili jambo mtalikuta. Mwenyezi Mungu anapomneemesha mja wake, ndivyo maadui wanakuwa wengi, na wale watu wake wa karibu wanakuwa maadui zake. Kuna watu wanapopata neema, basi wenzi wao roho zinawauma hadi kupasuka. Alikuwa rafiki yake, kipenzi chake, lakini kwa roho mbaya anakuwa adui yake. Kuna wale ambao wanajisogeza pindi wanapoona Mwenyezi Mungu alikupa neema fulani, na kuna wengine kabisa wanakukimbia na kukusema vibaya. Ile amani ya kutakiana hamna. Kwa sababu gani? Chuki ndo zimetujaa. Na ukitaka kuona alama za mtu mnafiki ambaye yuko na husda ndani ya roho yake, chunguza pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa neema fulani, wewe ndio umwadisie hiyo neema, umuone uso wake gisi utavyokuwa. Shekhe, kuna mtu kumwadisia neema yako, hapo hapo ndo anaanza uadui na wewe, hapo hapo anafika anachukia na kukuanzia uadui. Na ndio maana leo watu wengi wanaumwa presha. Watu wengi leo wanaumwa presha kwa sababu ya roho zao mbaya. Mwenzako anapopata neema, ukimwombea dua, ile dua inakurejelea na wewe. Sasa wewe unapomwona ndugu yako anapata neema, roho inakuuma, Allah anampa. Roho inakuuma, Allah anampa. Sheikh, mwisho roho inapasuka hospitalini, unasikia huyu anaumwa maradhi ya presha. Roho zetu mbaya. Unapoona neema kwa mwenzako, ndugu yangu, muombee dua. Ile dua unapomuombea na wewe inakurejelea. Kuna watu leo wana maisha magumu sababu ya roho mbaya na chuki, kwa kuwatakia wenzao mabaya. Kumbe yuko anajitakia yeye peke maskini. Wakati ungemuombea dua, malaika na wao wanaitikia amin, zile kheri na wewe zinakurejelea. Unajikuta kwa roho yako mbaya unazidi kuangamia, mwishoni hospitali, mwishoni kaburini wanakuzika. Wallahi, na kuwapieni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, haya muyachunguzi. Kuna wakati Allah subhanahu wa ta'ala anakupa neema fulani, tizama watu ambao ulikuwa nao karibu. Shekhe, kuna wengine ndo kabisa wanakuwa bize na wewe. Eba, mbona jamaa yako huyu si mmekuwa warafiki? Eba, mimi simpendagi, sikuwa anajivuna shekhe, anajivuna sana. Roho mbaya hiyo. Sasa huku kujivuna ulikuja kukuona leo. Tuacheni roho za husda, watukufu Islam. Tuishi maisha ya kupendana, ndio maisha ya Uislamu. Leo kuna mtoto wa mama fulani anaweza kapata mchumba. Yule mchumba anapita njia za chochoroni, anaenda kuuliza uliza majirani, bana, mimi kuna binti wa mzee fulani, kiukweli nimempenda, lakini sina uzoefu wa tabia zake. Nyinyi ndo majirani yake, majirani zake, mnaishi naye karibu, mnaonaje kuhusikana na tabia zake? Shekhe fulani kwa roho mbaya tu, usipimi yule alishaga shindikana na miti na mawe, wewe ndio utaweza baba. Usipimi ule, usimoni vile majilbab, yule ni mtundu. Subhanallah.
Bora tu arizike, yule binti ile neema imemtoka. Roho mbaya zikikithiri, natija yake ni pressure, kwa sababu unapoona neema roho inakuuma, kesho tena inakuuma, kesho shekhe, baadaye unaumwa ugonjwa wa roho kwa roho, ugonjwa wa roho kwa roho yako mbaya. Watukufu wa Islam, tuko katika moja miongoni mwa mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuna mwezi aliyofunga masiku mengi kama huyu mwezi mtukufu wa nani? Wa Shaaban, baada ya Ramadhani. Tusome hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hadithi inatuambia hivi: Hadathana Abdullah ibn Maslama an Malik an Abi Nadar مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، kutoka kwa Abdullahi ibn Maslama, kutoka kwa Malik, kutoka kwa Abi Nadar, kutoka kwa Umar ibn Ubaidillah, kutoka kwa Abi Salama ibn Abdirrahman, moja kwa moja kutoka kwa mama yetu Aisha zauji nabii sallallahu alayhi wasallam qalat, anasema mama yetu Aisha mkewe Mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafunga huyu mwezi wa Shaabani hadi tunasema hatofungua. Alikuwa anaufunga huyu mwezi wa Shaabani hadi tunasema kwa haya masiku ambayo mtume amefunga, kwa kweli hatokulaga mchana. Sawa jamani. Wayuftiru hatta naqula la yasumu, na alipokuwa anafungua, akianza kufungua tunasema tena mtume hatorudi kufunga. Kisha mama yetu Aisha anatuambia wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat, ma raaitu rasulallah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyam qattun, sikuwahi mie kumuona mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, akikamilisha swaumu. Sikuwahi kuona mtume wa Mwenyezi Mungu istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadhan, sikuwahi kumwona mtume anafunga mwezi mzima akiukamilisha isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Shaaban, na hakuna mwezi ambao nimemwona mtume wa Mwenyezi Mungu anafunga swaumu sana kama huyu mwezi wa nini? Wa Shaaban. Waheshimiwa watukufu Islam, mtume huyu mwezi wa Shaabani alikuwa anaufunga hadi watu wanasema hatokulaga tena mchana kwa kufunga sana. Mpaka siku moja akaulizwa, kwa nini unafunga huyu mwezi masiku mengi ya Rasulullah? Sikieni majibu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walimuuliza kwa nini mtume anafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Jibu lake anasema sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina rajabin wa Ramadhani. Hivi mnajua ni kwa nini ninafunga sana huyo mwezi? Ni mwezi ambao wengi katika watu wameghafilika kwao. Pia ni mwezi unaopatikana baina ya Rajabu na Ramadhani. Watu wengi sana huwa wanaghafilika. Sinaona leo tunaanza tarehe 2 mwezi wa Shaabani. Kuna watu mpaka leo hawajui kama Shaabani imeanza. Kuna watu hawajui kama tuko katika mwezi wa Shaabani. Kisha akaendelea akasema sallallahu alayhi wasallama, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Na huyu mwezi ambao wengi katika wanadamu wameghafilika kwao, ndo mwezi ambao matendo ya mwanadamu ya mwaka mzima yanapandishwa kwenda mbinguni kwa Rabbul Alamin, kwa Mola wa walimwengu wote. Yale matendo yako uliyotenda ndani ya mwaka mzima, huyu ndo mwezi ambao matendo ya binadamu yanapandishwa kwenda mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia akasema, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, ninapenda mimi matendo yangu yaende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili hali nimo ndani ya swaumu. Ni huyu mwezi wa Shaabani, ni huyu mwezi wa Shaabani. Lakini vile vile kuna hadithi sahihi ambayo inawachanganya watu. Hadithi inasema hivi: idha ntasafa Shaaban fala tasumu, utapogawika mwezi wa Shaabani, mtapofika katikati mwa mwezi wa Shaabani, basi msifungi. Sasa kuna baadhi ya watu hizi ahadithi zinawachanganya. Moja, mama yetu Aisha radhiyallahu anha anasema kana yasumu hatta naqula la yuftiru, alikuwa anafunga hadi tunasema hatofungua. Alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaabani. Na ingine kana yasumu Shaabana kulla, alikuwa anaufunga huyu mwezi wa Shaabani wote. Hizo zote ni hadithi sahihi. Vipi alikuwa anaufunga mwezi wa Shaabani wote? Na huku hadithi nyingine sahihi inasema mtapofika katikati ya mwezi wa Shaabani msifungi. Tutazikusanya vipi hizi hadithi mbili? Moja inatuambia tukishagawa mwezi wa Shaabani tusifungi. Ingine inatuambia alikuwa anafunga Shaabani yote. Nyingine illa qalilan, isipokuwa siku ndogo tu. Bimaana alikuwa anafunga sehemu kubwa, si ndio jamani? Hizo hadithi zisikuchanganyeni watukufu Islam. Hadithi zote ni sahihi. Hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ntaswafa shaabanu fala tasumu, utapogawika mwezi wa Shaabani msifungi. Makusudio na mradi na malengo ni wale watu ambao walikuwa hawajafunga hata siku moja katika mwezi wa Shaabani. Kuna mtu mwezi wa Shaabani unaandama hadi tunapofika tarehe 15, yo usimwambie hajafungaga siku hata hii. Huyo tutapogawa mwezi afwan, huyo tutapogawa mwezi fala yasumu, asifungi. Lakini kwa wale watu wanao ada ya kufunga, kuna watu wana ada ya kufunga swaumu ya Nabiullahi Daud, anafunga leo, Nabiullahi Daud anafunga leo, kesho anakula, kesho anafunga, kesho anakula. Hawa wanaendelea wanafunga. Kuna watu Shaabani imeanza kafunga siku zake mbili kisha akaacha. Hata tufike tarehe 15 huyu mtu anaendelea anafunga kwa sababu yeye alikutaniwa alishaanza kufunga. Kuna watu wana ada ya kufunga Ijumatatu na Alhamisi.
Hao hata tugawe mwezi waendelee wafunge. Wanaokatazwa kufunga idha ntaswafa shaabanu fala tasumu ni wale watu usiwambiagi Jumatatu na Alhamisi, wao hawafungagi kawaida, isipokuwa Ramadhanun ila Ramadhan, Ramadhani mpaka Ramadhani. Sasa tunafika mwezi wa Shaabani hajafunga, tunagawa mwezi bado hajafunga. Shekhe, itapofika tarehe 15 usifungi kama ulikuwa haujafunga mwanzoni. Nadhani tumeelewana. Hayo ni machache ambayo tulitaka kuyakumbusha kabla ya kuanza darsa letu, kutokana na utukufu wa haya masiku. Watukufu Islam, fursa kama hizi ni fursa ambazo ni kubwa wallahi. Alafu haujui katika matendo yako uliyoyatenda ndani ya mwaka, je, yamekubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Hauna huyo uhakika. Ndiye maana Muislamu mwenye akili, Muislamu mwenye fahamu ya uhakika, haya masiku anashikamana nayo ukweli wa kushikamana, ili yatapopanda matendo yako kwenda kwa Allah, na wewe uwe ndani ya swaumu kama gisi alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tizama Mtume, qad ghafarahu Allahu lah ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu alikwisha mughufiria yaliyotangulia katika makosa yake, lakini pamoja na hayo anasema wa ana uhibbu an yurfaa amali wa ana swaim, napenda na mimi matendo yangu yatapokwenda mbinguni niwe nimo ndani ya swaumu. Ni huyu mwezi mtukufu wa Shaabani, watukufu Islamu. Kwa hiyo watukufu Islam, tushikamane na tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuweze kufunga huyu mwezi wa Shaaban. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.